Asante kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia za kwanza kabisa. Basi na wewe unakuwa miongoni mwa wao ambao watakuwa wanazipata. Ninacho kikosi cha wachezaji 11 ambao wataenda kuanza kwenye kikosi ambacho cha Young Africans kitakachokuwa kinacheza na Mbao Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Lakini huku kikosi hicho kikiwa kimeambatana na donge nono la fedha ambazo zimeweza kuwekwa na mabosi wa GSM. Karibu sana, subscribe na uwe wa kwanza kila siku kuweza kuzipata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Lakini pia ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, na yeye akawa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafahamu undani wa taarifa mbali mbali. Kama umeichagua Voice Kitaa TV basi umetisha sana, kwa sababu updates zote ambazo zinakuwa kwa wakati zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Young Africans ina kibarua kwenye mchezo wa Vodacom, yani inazungumzia VPL kwa mwaka huu 2019, ambapo ni mchezo wa nne ambapo wanaenda kucheza na mafundi hawa, nazungumzia Mbao Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, jiji lenye miamba. Lakini pia Young Africans wanakabiliwa na mchezo mwingine wa kimataifa siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 10. Sasa tayari nina orodha ama nina listi ya wachezaji ambao wameanzishwa kwenye kikosi cha kwanza ambacho kitacheza leo dhidi ya Mbao Football Club. Golini yuko Faruku Shikalo, lakini mabeki ni Juma Abdul Mnyamani, Ali Mtoni Sonso, lakini pia Ali Ali pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton ndio ambao wameanza kwenye safu ya ulinzi, huku viungo ni Faisali Salum Fei Toto Mapinduzi, Balama Papi Kabamba Shishimbi na hodha huyu captain ambaye wanaongoza kwenye safu ya kiungo hapo katikati, huku washambuliaji wakiwa ni David Molinga Falcao Mwili Jumba, Sanei Orikobo pamoja na Mlisho Halfan Ngasa ambao wameanza kwenye safu ya ushambuliaji. Wachezaji wa akiba ni Ramadhani Kabwili Gustavo, lakini pia yuko Abdulazizi Makame, Patrick Siboma na Papi Juma Balinya, pamoja na Maibin Kalengo na Rafael. Hao ndio watakuwa wachezaji wa akiba kwa upande wa kikosi cha Young Africans ambacho kinaenda kuanza dhidi ya Mbao Football Club. Benchi la ufundi, Noel Mwandila ndiye kocha ambaye anaongoza kikosi hicho leo, huku Peter Manyika kocha wa makipa, lakini pia yuko Jacob Onyango pamoja na Sheki Mgazija, Hafidhi Saleh meneja, lakini pia Masud Omari. Hao ndio benchi la ufundi ambalo lipo, huku kocha mkuu Mwinyi Zahera akimalizia adhabu yake ambayo inamkabili ya kufungiwa mechi tatu. Hii ndio mechi ya mwisho. Lakini pia mbali na kikosi hicho ambacho kimeanza, mdhamini mkuu na msambazaji wa jezi kupitia brandi chapa ya GSM pia leo amenunua ama ameweka mezani tena pesa taslim shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya hamasa kupata pointi tatu muhimu kwa Young Africans endapo watapata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kikosi kinaambatanishwa ama kinasindikizwa na shilingi milioni 10 za Kitanzania. Kazi inakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba wananchi ambao wameanzishwa basi wanapeleka ushindi ama wanaipa timu hiyo ushindi na kuchukua alama tatu, lakini pia kuchukua kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua mchezo huu wa ligi kuu, lakini pia ripoti mbalimbali na updates nyingine zote ambazo zitakuwepo baada ya mchezo, basi nikwambie kwamba utazipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa namna ambavyo umesikia orodha ya wachezaji ambao wameanza: Faruku Shikala, Juma Abdul, Ali Mtoni Sonso, Ali Ali, Kevin Patrick Yondani, Faisali Salum Feitoto, Mapinduzi Balama, Papi Kabamba Shishimbi, David Molinga, Sadney Orikoba pamoja na Mrisho Halfan Ngasa. Unategemea nini ama tutarajie nini kwenye kikosi hichi cha kwanza? Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Andikia. Tutakutana hapa baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimeweza kumalizika. Mbao Football Club dhidi ya Young Africans.